Na sasa tuangazie taarifa nyingine ambapo baadhi ya wakazi wa jiji la Dar es Salaam wamesema licha ya uwepo wa daladala, lakini kuna umuhimu wa kuongeza mtandao wa njia ya mabasi yaendayo haraka maarufu kama mwendokasi ili kukabiliana na ongezeko la wakazi wa jijini humo. Ikiwa ni sehemu ya nne kuhusiana na simulizi ya daladala, leo tunaangalia mabasi ya mwendokasi kama mbadala wa daladala katika jiji la Dar es Salaam. Ungana na mwanaridhia wetu Gervas Mwatebela kwa taarifa kamili.
Mabasi ya mwendo wa haraka maarufu kama mwendokasi yakiwa kazini kusafirisha abiria, ambapo mabasi haya yaliletwa ikiwa ni mbadala wa daladala na kuingiza mfumo mpya wa usafirishaji hapa jijini Dar es Salaam. Abiria wengi wa jiji wanapenda kutumia usafiri huo ili kuwahi majukumu yao ya kikazi, huku wengi wakihitaji mtandao wa mabasi hayo ufike katika maeneo mengi zaidi ya jiji.
Magari ni muhimu, ni muhimu sana. Yeah. Kama wakazi wa Mbagala, Majimatiti wapi huko, inabidi magari yaongezeke kwa wingi. Yeah, yatatusaidia. Ibidi uwepo, watusaidie serikali mwendo kasi kule ifike huko Mbagala. Yeah. Tutashukuru.
Ulikuwa unafika haraka sana mjini kwa sababu kutokana na mazingira, kwa sababu likishajaza kule ina maana unaweza likatoka ni moja kwa moja mpaka mjini. Lakini kwa sasa hivi kwa sababu ni wanaita level city, na vile vile likishachukua abiria Mbezi ina maana linatoka ni moja kwa moja, ina maana mpaka Dar es Salaam. Tayari wale waliokuwepo njiani ina maana nao wako katika mtihani mgumu sana.
Ongezeko la wakazi jijini Dar es Salaam linaonekana kutoa changamoto kubwa katika huduma ya usafiri wa daladala, na ndiyo maana yakaletwa mabasi haya ya mwendo kasi.
Kuna zaidi ya watu 500,000 kwenye corridor hii ya kuanzia Mbezi mpaka mjini ambao wanaweza wakatumia mabasi ya mwendo kasi. Lakini sisi tulikuwa tunapata watu 200,000, tuseme takriban 200,000 kupata figure kwa siku. Ina maana kuna idadi ya watu wengine ambao walikuwa wanapanda mabasi mengine.
Wa mabasi yaendayo haraka maarufu kama mwendokasi inaonekana kuwa msaada mkubwa kwa abiria wa jiji la Dar es Salaam licha ya kuwa na changamoto zake.
Kama ni kuanzia saa 12, yani muda watu wawe wanajua time hizi, basi hili litaanzia hapa, halihitaji kwenda mpaka mwanzo kule, na jingine litakwenda pale kwa Mwanamboka, unaingia ndani pana kituo la mwisho ndio utapandia wapi? Kule Moroko. Sasa wewe unapoyapeleka yote Moroko, hawa wa njiani wanapandaje?
Kwa upande wa wamiliki wa daladala, wanaona umuhimu wa kuingia ubia katika uendeshaji wa mradi wa mabasi ya mwendokasi.
Sisi mkitu pale mabasi yanatembea yale, na mtashangaa tena, sio kwa nauli ya shilingi 1,050. Hapana, nauli hiyo haitakuwepo. Nauli itakuwa 700 tu maximum, hata kama litaanzia Mbezi. Mia ngapi? 700, na kodi tutalipa na kila kitu tutalipa.
Uwekezaji ukawa hata kwa kikundi ya wamiliki hao mabasi wakapewa labda njia fulani, bana wewe hebu njoo hapa, una basi ngapi? 10, mwingine ngapi ngapi, labda zikapigwa kwenye kampuni moja. Hata kama moja wapo itafanya tukio, basi anafuatwa kampuni fulani, bana gari yako ilikatiza ruti, gari yako ilifanya hivi. Ingekuwa njia rahisi sana kuliko ilivyo sasa hivi. Kweli watu wanapata taabu.
Hata hivyo, waratibu wa uendeshaji wa mabasi ya mwendokasi wanasema wamejipanga kuboresha usafiri huo.
Kuna tenda ambayo imetoa hapo mabasi 305, na hiyo tenda nafikiri inaendelea. Sasa hivi tumepewa tu kipindi cha mpito miezi 6 mpaka mwezi wa 10. Lakini ile tenda itakapofanikiwa kuisha itakuwa ni mkombozi, kwa sababu mambo yake mengi yamebase kwenye research zilizokuwepo.
Kesho Ijumaa tutaangalia mikakati ya maboresho ya usafiri jijini Dar es Salaam, ambapo tutaangalia treni maarufu kama treni ya Mwakyembe inayofanya safari kuanzia pembezoni ya jiji hadi katikati ya jiji. Gervas Mwatebela, TBC.